Ila inaacha mita kadhaa.
Yaani yenyewe inajipunguza spidi automatic.
Inagonga alamu.
Hajaegemea upande wowote.
Ambayo inaonekana nyuma yake kuna jukwaa ambayo inajulikana kwa jina la ClimateActionNjombe. Kwa hiyo hata hapa kuna wadau ambao wanaunda ile jukwaa la Climate Action Njombe, ambao kwa pamoja tumeona ni vema kuungana kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa upandaji miti ni sehemu ya hizo jitihada. Kwa hiyo tulipokea barua ya kuhusu huu wito wa jukumu la kimkoa katika kurejesha bioanuwai mbalimbali tukihusisha miti na wanyama kama tulivyoona tukutana na nyoka, lakini ni kiumbe muhimu sana. Sasa sisi kama SHIPO tukiungana na hao wadau wengine ambao ni mashirika mbalimbali, sasa tukaona tusiwe mbali. Kwa hiyo tunatoa tena wito kwamba pale inapojitokeza shughuli kama hii tena, basi halmashauri na taasisi mbalimbali zisisite kutualika. Tunashukuru TFS, nafikiri tangu mwaka jana tulikuwa tumekuwa pamoja katika shughuli hii, na hata sasa bado tumeomba miche kwa ajili ya kuendeleza upandaji wa miti sehemu nyingine, kwa sababu hapa tumezindua, lakini tutaendelea na sehemu nyingine kupanda miti. Lakini hatujihusishi na upandaji miti tu, kuna shughuli nyingi ikiwa ni pamoja na kudhibiti taka ngumu kama makopo na takataka nyingine. Lakini sio hivyo tu, ni pamoja na kuangalia njia mbadala za utumiaji wa hizi taka. Kwa mfano hata pale tulipenda sana tungeweza kuzungumza na wananchi pale kwamba wanachoma miti, lakini kuna fursa ambayo wananchi wangeweza kuitumia kama ni vikundi, wakaomba kwa halmashauri au kwa serikali waweze kuweka vyanzo vya mapato kama ufugaji nyuki. Naamini pale kama watu wangeweka mizinga, maana ingekuwa ni ulinzi tosha kabisa wa kuweza kuhifadhi kile chanzo.
Lakini mimi niwe na haya tu machache kwamba tuko tayari kama tulivyojumuika leo na wadau wenzangu. Ningeomba tu ili isionekane nimeongea, wale ClimateActionNjombe, kama unaweza mkapunga mikono, Mheshimiwa mgeni rasmi akaweza kuwaona na wadau wengine. Yeah. Hao ni ClimateActionNjombe, ni wanatoka taasisi mbalimbali. Yeah, tuko pamoja. Kwa hiyo kwa kusema haya nasema kwamba msisite tena kutualika katika shughuli yote ile ambayo inafanyika ndani ya mkoa wetu wa Njombe. Tumeanza kupitia mpango, tumeanza halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya na halmashauri ya Njombe mjini, lakini tunaamini kwamba na wadau wengine wanatuiga au tutafika na sehemu nyingine. Kwa hiyo halmashauri ya Makambako msione kama tumewatenga, au Makete, Ludewa, tuko pamoja. Tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza kufikia sehemu hizo zote. Nashukuru sana, asante.